Gelegele, leo tunaona mchezo umekuwa, matokeo yamekuwa si kwa upande wa Tanzania na Benin wameshinda. Wewe kama shabiki una lipi la kuongea?
Kweli kwanza tumshukuru Mungu tu kwa kutujalia kuja kuisupport timu yetu, na mchezo umechezwa mzuri, ingawa unajua mpira huwa una matokeo ya kikatili, hususani yanapokuja matokeo ambayo wewe hukuyatarajia, ile ndio inakuwa ndio ukatili wenyewe ule. Tumecheza vizuri, timu yangu imepambana vizuri kabisa, isipokuwa nafasi tulizozipata tukuweza kuzitumia vizuri. Wenzetu wamepata ile nafasi, wameitumia, wamepata goli. Na kwenye mpira ndio hivyo, kuna haya lazima yatokee. Kati ya matokeo matatu, kufungwa, kushinda au kudraw. Mimi nasema bado tena kuna tatizo ambalo lipo kwenye timu yetu ya taifa, maandalizi. Maandalizi ya kwenye nguvu ya mchezo wa timu ya taifa ni tofauti na maandalizi ya kwenye ngazi za vilabu. Yaani unajua inafikia stage ambayo kwamba leo timu ya taifa inacheza, yaani hata huko mtaani ukipita, yani hakuna hata zile yani zile hamshamsha, zile shamra shamra kwamba leo kuna jambo. Na kati nikiangalia kwenye timu ya taifa ina mtaji mkubwa sana ya mashabiki wa Namungo, wa Yanga, wa Simba, wa Ruvu, wa wapi. Ina maana siku hiyo kwamba wote tunakuwa ni kitu kimoja. Sasa ni nini kinachosababisha kwamba yani kwenye timu ya taifa yani ile nguvu ile inakuwa haionekani? Ni kweli tupo katika janga la corona, kupambana na janga la corona, ndio nakubali. Lakini kuna ile sasa zile hamasa hamasa zenyewe, hata mtaani huko unapita unakuta watu wameweka mabendera ya timu ya taifa papa wapi hapo mtu ameweka kila sehemu, kila vyombo vya habari, kila ukipita ile timu ya taifa, timu ya taifa, timu ya taifa. Yani inakuwa hivyo.
Sasa Kigelegele, kama mashabiki, wewe unaona mchezo ujao ambapo Tanzania itakwenda kule Benin kucheza mchezo wa ugenini, itaweza kupata ushindi kutokana na matokeo ambayo wameyapata leo, lakini pia kutokana na namna ambavyo wamecheza leo?
Namna walivyocheza, uwezekano wa kupata matokeo chanya mchezo unaofuata kule Benin, mimi naiona bado nafasi ya timu yetu kufanya vizuri, kwa sababu katika mashindano hayo bado unaambiwa kuna dakika 90 za kwanza na 90 za pili, 180. Kwa hiyo katika 90 hizi wamezitumia wao vizuri, wamepata pointi 3 hizo. Kwa hiyo bado tena tunakwenda kurudiana nao kule. Kama wachezaji wetu watajengwa vizuri tu kisaikolojia, wajiamini tu, yani kwamba sisi tunaweza na tunakwenda kuwapiga, tunakwenda kuwapiga.